Za afya haziruhusu mtoto chini ya mwaka mmoja kupewa maziwa ya ng'ombe. Tunapomkosea hapo, basi hata tumpeleke wapi, hatuwezi tena kutengeneza ubongo wa mtoto. Nilikuta Waziri Angellah Kairuki amecomment pale. Niliwaambia hata baadhi ya ndugu zangu na marafiki, yani niliona ni kwa jinsi gani kumbe kitu ninachokifanya ni kikubwa.
Jina lake ni Anitha Francis Mganga, aliyeamua kufanya kazi ya ziada katika majukumu yake ya kila siku na anatambulika kama Midwife Anitha. Jina hili ndilo linalompa nguvu katika utendaji wake wa kazi. Anitha ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi zaidi ya 20,000 ambao kila siku unaongeza wafuasi kutokana na kutoa elimu ya malezi na unyonyeshaji kwa mama mjamzito na mtoto chini ya miaka 5. Tofauti na wakunga wengine, Midwife Anitha yeye kabla hajatoa huduma ya kliniki kama ilivyo kawaida, anaanza kwa kutoa elimu ya uzazi salama na malezi bora kwa mtoto. Malikia huyu anatoa hadi elimu ya kubeba mtoto, kunyonyesha, chakula gani kinafaa kwa mama mjamzito na mtoto mchanga, na zaidi anakwenda hadi nyumbani kwa wateja wake kufuatilia anachokifundisha. Anitha anatoa elimu ya bure kwenye mitandao ya kijamii na haogopi kuhakikisha anachokianzisha kinakamilika, kwani hushare feedback za wateja wake wakishukuru kwa huduma. Na hivi karibuni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Angellah Kairuki alicomment kwenye moja ya posti zake aliyopost katika ukurasa wake wa Instagram. Na hakuishia hapo, alimzungumzia kama mfano wa kuigwa kwenye moja ya semina ya wataalamu wa lishe nchini iliyofanyika jijini Dodoma.
Na nafurahi sana kuna yuko mama mmoja midwife wa Bahi, na nimekuwa nikimfuatilia sana mtandaoni kwa namna ambavyo anaendelea kutoa elimu ya swala zima la unyonyeshaji. Ni vyema pia nanyi mkaendelea kuwaibua wataalamu wengine wa afya katika maeneo yetu na kijamii ili waweze kutoa elimu kama hizo.
Zimetumika dakika 70 ambazo ni zaidi ya saa moja kuhesabu kilomita 62 kutoka Dodoma mjini hadi Isanga, wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma, kumfuata muuguzi huyu ambaye nafasi yake kwa jamii ni wa kuigwa. Kwanza tumemkuta nyumbani na kuelekea katika kituo chake cha kazi. Wakati tukijiandaa kufahamu mengi kutoka kwake, idadi ya wamama wajawazito na mama wenye watoto wachanga ikaongezeka, tukaanza kupata darasa.
Hili eneo la mkunjo wa mkono ndipo kichwa cha mtoto kinafanyaje? Kinakaa. Na kisha kaa, viganja vyako vitashika makalio ya mtoto. Tumbo la mtoto linatakiwa ligusane na tumbo lako. Hii itakusaidia wewe kuwa huru pamoja na mtoto aweze kunyonya pasipo changamoto yoyote. Weusi unaozunguka titi pamoja na chuchu unazama kwenye kinywa cha nani? Cha mtoto. Na unaponyonyesha vizuri kuhakikisha hausikii ile miguno. Elimu yangu ya uuguzi na ukunga nilisoma katika chuo cha uuguzi na ukunga Mbulu, na nilisoma pale, lakini kabla ya hapo mimi nilianza na kusoma ualimu wa grade A. Ilitokea kipindi namaliza form 4, matokeo yangu hayakuwa vizuri kuendelea kidato cha 5 na cha 6. Nilikuwa napenda kuwa mtu wa afya, napenda kushughulika na afya za kina mama, lakini baada ya kutuma maombi yangu ya kwenda chuo, majibu yalichelewa sana, ilinikatisha tamaa. Mama yangu akanishauri sana, kwa nini nisiombe na ualimu ili angalau ule mwaka usipite nikiwa nyumbani. Sikuwa napenda kwa kweli ualimu, lakini kwa kumridhisha mama ilibidi nifanye maombi ya ualimu, na yalipoenda kwa bahati nzuri au mbaya, majibu ya ualimu yakatangulia kuja kuliko ya uuguzi na ukunga. Kwa sababu mimi nilikuwa sijilipii na nguvu ya familia pia, mama yangu akaniambia nenda. Basi nikaenda chuo kinaitwa Mandaka, chuo cha ualimu, nikasoma pale, lakini nikiwa pale nafsi yangu ilikuwa yani sifurahii hata mazingira, yani nilikuwa sifurahii kwa kweli. Na kwa bahati nzuri pia nina kaka yangu ambaye ni kaka yetu mkubwa, yeye ni daktari. Yeye pia hakuwa anapenda niwe mwalimu. Kwa hiyo Nikiwa kule nikawa mara kwa mara nikipata nafasi namsumbua, nampigia simu, vipi majibu ya NESI yametoka, wamenichagua? Na yeye akawa ananiambia wewe umekimbilia ualimu, wewe tulia. Kwa hiyo baadaye nashukuru Mungu, kile kipindi wakati nasoma palikuwa na kile chuoni pale palikuwa ndo center ya kusahihisha mitihani ya kidato cha 4. Kwa hiyo tukafunga kwa lazima na kurudi nyumbani. Nilipopiga simu kakangu akaniambia sasa unaporudi rudi na kila kitu chako, hautarudi huko maana umechaguliwa chuo cha uuguzi na ukunga Mbulu. Nilifurahi sana na nilifungasha vitu vyangu nikarudi nyumbani. Baada ya wiki moja
Na hiyo ilikuwa baada ya miaka mingapi?
nilienda kusoma chuo cha walimu miezi mitatu tu.
Miezi mitatu, okay.
Baada ya kufunga chuo ndipo nikaenda nyumbani na nikakaa wiki moja, nikaenda katika chuo cha Mbulu kiko Manyara. Nilipofika kwa kweli siku ya kwanza tu nilifurahia mazingira sana na nikajikuta kweli niko sehemu ambayo nafsi yangu inarizika napo. Ndipo nikaanza masomo na nilienda nayo vizuri. Nilipomaliza mwaka 2014 nikakaa nyumbani tena muda mfupi kama miezi mitatu, serikali ikaniajiri na hapa ndipo kituo changu cha kwanza. Nimeajiriwa mwaka 2015 tarehe 3 mwezi wa 3, na ninafurahia kwa sababu nafanya kazi ambayo ninaipenda. Na ndio maana nina nguvu na juhudi na maarifa yote katika hichi ninachokifanya, kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda tangu zamani na nilikuwa napenda sana kudili na wanawake wajawazito pamoja na watoto na zile huduma zote zinazohusu afya ya uzazi.
Okay.
Na ndio maana hata leo hii ninaposikia taasisi fulani inatoa kozi, mfano mwezi wa 5 taasisi ya chakula na lishe ilitoa kozi ya unyonyeshaji. Ile kozi nilijitahidi kwa kadiri ninavyoweza nikaenda kuisoma, lengo tu niongeze ujuzi na maarifa kwa ajili ya kuisaidia jamii yangu.
Okay.
Lakini pia hata wanapotoa kozi za online huwa najitahidi kuzisoma na ninajivunia kupenda kusoma kwa sababu naongeza vitu vingi. Na ninapenda sana ukunga kwa sababu nina ndoto na wamama wajawazito na watoto, ninapenda kujifunza kuhusu mwili wa mama, kwa hiyo ukunga uko ndani yangu, lakini pia ni taaluma ambayo nimesomea.
Okay. Unadhani kwa nini sisi tumeamua kukufuata mpaka huku ambako ni ndani sana?
Mimi nafikiri kutokana na kazi ninazozifanya hasa katika jamii yangu hii ambayo nipo hapa kwa karibu miaka 8, kwa sababu nimesema mimi ni mkunga na ukunga uko ndani yangu na ninapenda sana masuala ya mama na mtoto. Kwa vile ninavyojitoa kwa jamii, nadhani imeongeza thamani ya nyinyi kuona kwamba kuna kitu ndani yangu na mje kuzungumza na mimi.
Okay. Huduma gani ambazo unazitoa hasa ukiwa katika eneo lako hili?
Huduma ninazozitoa mimi zaidi ninashughulika na kutoa elimu ya afya ya uzazi, lakini pia kuwahudumia wakina mama wajawazito, kuwahudumia watoto, kuwapatia chanjo, lakini pia natoa huduma ya kuwasaidia wakina mama kujifungua, na ndizo huduma ambazo nimezifanya tangu nimeajiriwa mpaka leo hii.
Tumezoea akina mama wengi ambao wanajifungua au wanaelekea kujifungua ambao ni wajawazito, wanasema ukienda pale yule nesi ni mkali. Kwa nini sifa ya kwako tangu nimefika kijijini mpaka hapa ni tofauti na kauli hizo ambazo tumezizoea?
Kazi ya ukunga ina changamoto zake, lakini kama ndani ya nafsi ya mtu ana wito na upendo wa dhati kushughulika na wakina mama, zile changamoto anazichukulia ni sehemu ya kazi na anazibeba, na wakati fulani unaweza ukakasirika ndio, lakini ukikumbuka kwamba huyu mama anafanya haya matendo sio kwa ridhaa yake, yani kuna vitu vinamsukuma, kwa sababu kama anakuja kujifungua wakati fulani ni kweli uchungu ni mkali, unauma. Kwa hiyo mama anaweza kufanya vitu fulani ambavyo vikamkera mkunga, lakini kama mkunga hana wito au hana yale mapenzi ya dhati, vinaweza vikampa hasira na kuonyesha lugha mbaya kwa wateja. Lakini wakati fulani pia wateja nao wana makwazo, na tukumbuke wakunga ni binadamu pia. Kwa hiyo tunapishana ile namna ya kuchukulia mambo. Lakini ninamshukuru Mungu, ndio maana nasema ukunga uko ndani yangu, kwamba licha ya changamoto hizo, lakini bado mara nyingi nimejitahidi kuwaonyesha upendo, huruma na kuwajali hata katika mazingira ambayo nafika wakati na mimi nachukia kidogo. Lakini katika jamii hii nimejitahidi sana kuwaonyesha kilichopo ndani yangu kama mkunga na sio tu taaluma ya ukunga nilionayo.
Unatumia njia gani mpaka kuwakutanisha hivyo?
Mara nyingi wanapokuja katika eneo langu la kazi, kwa sababu kuna ratiba kila siku, wanakuja kliniki. Kuna wanaofungua kadi za kliniki, wanaokuja kupata chanjo, wanaokuja kupata elimu ya huduma ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo ninapokutana nao hapa, kabla hawajapata hizo huduma, huwa ninahakikisha kwanza wanapata elimu, ndipo wanaenda kupata huduma ambazo ziliwaleta katika kituo changu cha kazi.
Okay. Kwenye akaunti yako ya Instagram inaitwa Midwife Anitha, si ndio?
Ndio.
Nimejaribu kupitia, naona kuna elimu ambayo unaitoa. Ni ina gharama au ni unafanya utaratibu gani?
Ya, elimu ambazo ninazitoa katika ukurasa wangu wa Instagram ni elimu ambazo ninazitoa bure. Yeyote ambaye anaweza kufika katika akaunti yangu anaweza kuzisoma na kujifunza vitu, na ninajitahidi sana kila swali ninalolikuta huwa ninalijibu. Kwa hiyo watu wananufaika kwa namna hiyo katika ukurasa wangu wa Instagram.
Okay.
Ndio.
Kuna comment yoyote au kitu chochote ambacho umewahi kukutana nacho cha kiongozi ambaye amefurahishwa na kile ambacho unakifanya?
Ya, ndani ya wiki 3 zilizopita nilifurahi sana na nilipata nguvu zaidi baada ya kukuta katika posti yangu moja ambayo niliwafundisha wakina mama jinsi unyonyeshaji sahihi unavyofanyika. Nilikuta Waziri Angellah Kairuki amecomment pale akanipongeza. Ya, ile siku nilifurahi sana na niliwaambia hata baadhi ya ndugu zangu na marafiki, yani niliona ni kwa jinsi gani kumbe kitu ninachokifanya ni kikubwa mpaka kinagusa watu wengine ambao ni viongozi, na sikutarajia mtu kama mimi, kiongozi mkubwa kama Angellah Kairuki, anaweza kuandika, yani akachukua muda wake akatype katika posti yangu na akanipongeza. Ilinifurahisha sana.
Okay.
Ndio.
Nani alikushawishi kwamba taaluma yako unaweza ukaishare kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwanufaisha wengine?
Kikubwa kilichonishawishi kwanza ni mapenzi yangu mimi ya kusoma na kutype. Na yani napenda sana kusoma vitu mbalimbali na kuandika. Na ninapenda sana kupita katika mitandao ya kijamii. Nikaona kwamba ulimwengu sasa ulipo, yani watu wengi wapo katika mitandao ya kijamii. Nikawaza kwamba taaluma nilionayo jamii ina uhitaji nayo kwa kiasi gani, kwa sababu hata hapa kazini kwangu ninaona jinsi ambavyo elimu ninazozitoa zinawafikia watu na kuwasaidia. Nikaona kwa nini badala ya kupoteza muda wangu mwingi kupita katika mitandao ya kijamii na kuangalia maisha ya watu wengine, masuperstar na nini, kwa nini nisijikite katika kutoa elimu? Kwa hiyo nikawiwa, nikaanza taratibu kama miaka 2 au 3 nyuma, nikaanza taratibu kufundisha na mwitikio wa watu ukanishawishi kuendelea kufundisha zaidi. Kwa sababu nakumbuka nilianza kufundisha katika mtandao wangu wa Instagram nikiwa na wafuasi 1200 miaka 2 iliyopita. Lakini mpaka sasa hivi nina wafuasi 1000. Kwa hiyo inazidi kunitia moyo na kuona kwamba jamii hii elimu ninayoitoa inawafikia na wanaipenda na kuna kitu wanakipata. Nimeona kuna gap katika jamii kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, hasa malezi ya watoto, hasa malezi ya mama mjamzito, na ile tu kumfanya mama ajihisi kwamba kumbe ninaweza kupata elimu hii mahali fulani. Kwa hiyo ikanitia nguvu na moyo zaidi wa kuendelea kufanya kazi.
Okay. Kwenye hiki kituo ama zahanati unaofanya kazi, mko wangapi mnaofanya kazi?
Ndio. Hapa tuko watumishi 4 ya wauguzi, tuko 3 na daktari mmoja.
Okay.
Ndio.
Na katika hao wote ambao mnafanya kazi kwenye eneo hili la kazi, wenzako wanakuchukuliaje?
Ya, unajua hivi vitu pia vinaendana na personality ya mtu. Kwa watumishi wenzangu huwa wananipongeza na kuniambia, kwa sababu yani jinsi wanavyoniona wao sijui ndivyo nilivyo, lakini kwa sababu napenda sana masuala ya kutype na nini, kwa hiyo wanaona kama ni kitu ambacho nafanya, kitu ambacho ni sehemu ya vitu vyangu ambavyo Mungu amenipatia. Kwa hiyo nao ni sehemu ya wananitia moyo, na hata wanapoona comment mbalimbali wananiambia kumbe unachokifanya ni kitu kikubwa, endelea kupambana. Kwa hiyo nao wananitia nguvu sana.
Okay.
Ndio.
Target yako ilikuwa ni nini?
Target yangu kubwa hasa kuonyesha jamii kile nilicho nacho, lakini ili kuwasaidia, kwa sababu katika elimu niliyopata nimejaribu pia kupitia kozi mbalimbali, kozi ndogo ndogo ambazo zinahusu masuala ya mama na mtoto. Nikajifunza vitu vingi vya muhimu ambavyo nikaona kama nitavifikisha kwa ukubwa kwa jamii yangu vitaweza kusaidia kubadilisha mawazo ya watu, lakini pia kusaidia kuwa na kizazi ambacho kina afya nzuri ya akili. Nilichojifunza katika taaluma hii kwamba akili ya mtu inaandaliwa tangu mtoto anapokuwa katika tumbo la mama, anapozaliwa, anaponyonyeshwa kikamilifu mpaka anapokuwa mtu mzima. Na mara nyingi kumtengeneza mtoto ubongo wake kwa asilimia kubwa inaishia miaka 3.
Kwa hiyo nilipogundua hilo nikaona nitumie nguvu kubwa sana kuisaidia jamii kwamba ili katika nchi yangu ya Tanzania tuwe na kizazi ambacho kina afya nzuri ya akili katika miaka ijayo, basi tuwekeze na niwekeze nguvu zangu katika huu msingi wa wanawake wajawazito, watoto, ili watengenezwe na baadaye tuwe na vijana ambao watakuwa viongozi wazuri katika nchi yetu, watakuwa walimu, watakuwa marais wenda, lakini pia hata watoa huduma wa afya ambao wana akili nzuri.
Kuna jambo gani ambalo linakupa historia ya kushangaza tangu umeanza kutoa huduma hiyo?
Kubwa ambalo tangu nimeanza kutoa huduma na tangu nimeajiriwa ni mwanamke aliyejifungua watoto watatu katika kituo changu. Mwanamke huyu nilikuwa tunasikia lakini sikuwahi kushuhudia mama amejifungua watoto watatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hili katika historia yangu ya utumishi ni jambo ambalo limenishangaza, lakini pia limenipa historia kwa sababu baada ya kumpata mama huyu nilishawishika kufika katika eneo analoishi, na baada ya kufika nikagundua kwamba kwa sababu mimi nimeshasema kwamba ni mhanga na mwanaharakati wa kusaidia wakina mama waweze kunyonyesha ili tuwe na watoto wenye akili nzuri. Nilikuta mazingira ambayo yasingeweza kumsapoti mama kuweza kufanikisha unyonyeshaji. Kwa hiyo nikalibeba lile jukumu nikafanya ni la kwangu ili kuonyesha kwamba kweli niko serious na hii issue. Nikaweza kuposti katika mtandao wangu wa kijamii kwamba nahitaji misaada mbalimbali, watu waweze kunisaidia ili tumsaidie huyu mama apate chakula cha kutosha, afanikishe unyonyeshaji, lakini hawa watoto waweze kukua vizuri ili ibaki historia kwamba katika zahanati yetu kuna watoto walizaliwa watatu. Na ninamshukuru sana Mungu kwa sababu nimefanikiwa kupata baadhi ya michango kutoka kwa watu mbalimbali na nimeweza kuifikisha. Tumempatia chakula, tumempatia godoro, tumempatia kitanda, na sasa hivi yeye na watoto wake wanalala sehemu nzuri. Na jambo kubwa zaidi, nimefurahishwa kwamba baada ya mimi kuiposti ile habari, uongozi wa mkoa, hasa afisa ustawi wa jamii wa mkoa, alinipigia simu na akanishirikisha kwamba wamelipokea lile swala kupitia akaunti yangu na mkoa wa Dodoma umelibeba, na sasa hivi kuna michango inaendelea kwa ajili ya kumsaidia yule mama, na hivi karibuni nadhani watakuja kwa ajili ya kumkabidhi.
Wamama wa mjini na wengine ambao wanatamani kubaki kuwa na hali kama ya zamani ya ubinti, anajifungua alafu hataki kunyonyesha. Nadhani ushakutana na scenario kama hiyo.
Ndio.
Hao wenyewe mtoto yule anapata madhara gani?
Madhara ni makubwa, hasa maziwa ya mama. Nimesema kwamba yana virutubishi vyote vya muhimu vya kumsaidia mtoto kukua vizuri kimwili na kiakili. Maziwa ya mama hayana mbadala kwamba atapewa chakula kingine ambacho kitaweza kufidia maziwa ya mama.
Kuna maziwa ya ng'ombe pia.
Maziwa ya ng'ombe ni maalum kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe, na ndio maana hatushauri kabisa kitaalam na kanuni za afya haziruhusu mtoto chini ya mwaka mmoja kupewa maziwa ya ng'ombe, kwa sababu protini, aina ya sukari ambayo ipo katika maziwa ya ng'ombe haimfai mtoto wa binadamu. Na tuzingatie kwamba ini la mtoto na mfumo mzima wa mwili wa mtoto wa binadamu unakuwa bado haujatengemaa. Kwa hiyo mimi nawashauri, unapoamua kuwa mama, kubali kuwajibika. Ndio maana hata katika akaunti yangu na slogan yangu kubwa, kauli mbiu ambayo naitumia kwamba mama anayejali huwajibika. Pale unapoamua kuwa mama, hakikisha unawajibika kikamilifu kumfanya huyu mtoto ambaye unamleta duniani awe bora kimwili na kiakili.
Okay. Na kwa hiyo hawa ambao wanafanya hicho kitu wanatengeneza nini hasa kwa mtoto?
Hasa wanadumaza ukuaji wa ubongo wa mtoto na hata kinga za mwili, na ndipo inafika mahali unakuta mtoto ameshapelekwa shule, anaenda kusoma, mwalimu kila siku anafundisha moja jumlisha moja haelewi. Kwa hiyo kudumaza ubongo wa mtoto tunaanzia kipindi mama ni mjamzito, kila anachokula, kila anachokunywa, lakini hata katika tendo la unyonyeshaji. Tunaposhindwa kunyonyesha kikamilifu, tunadumaza ukuaji wa ubongo wa mtoto. Na kwa bahati mbaya nimesema mwanzo kwamba miaka mitatu ya mwanzo ya maisha ya mtoto ndio miaka ambayo tunatengeneza kwa 80% ukuaji wa ubongo wa mtoto. Tunapomkosea hapo, basi hata tumpeleke wapi, hatuwezi tena kutengeneza ubongo wa mtoto. Asilimia kubwa ya changamoto ambazo zinawakuta watu wengi ni kwa sababu ya historia mbaya ya ujauzito wake au kipindi ananyonyeshwa.
Okay.
Ndio hata magonjwa mengi ya akili yanasababishwa na kuto kunyonyeshwa vizuri kwa watoto kipindi ambapo walitakiwa kunyonya maziwa ya mama na mama akaangalia Akaangalia maisha ya kifahari zaidi au akaangalia maisha ya kutaka kuendelea kuwa binti wakati tayari yeye ni mama. Kwa hiyo na bado inawezekana, nashindwa kuelewa ni kwa nini bado inawezekana sana mama akaendelea kuwa binti, akaendelea kuwa smart, lakini akanyonyesha mtoto wake. Tuzingatie tu mama anayejali huwajibika. Kila mmoja awe tayari kuwajibika kwa ajili ya kile ambacho amekileta duniani. Ujauzito wenye afya unamleta mtoto mwenye afya. Kama mama mjamzito anatumia vileo vikali, mfano vyenye kafeini, anakunywa pombe kali, anaharibu ubongo wa mtoto kuanzia anapokuwa tumboni mwake. Hakuna muujiza mwingine. Yaani kile ambacho mama anakijenga au anakiwekeza kipindi yeye ni mjamzito ndicho matokeo ya kile ambacho atakileta. Kwa hiyo ni muhimu sana mama akishaamua kuwa mjamzito, na ndio maana huwa serikali yetu inashauri sana wa mama wengi kabla hajabeba ujauzito, kama inawezekana miezi 3 kabla au miezi 6 kabla aanze kutumia dawa za folic acid ili kuandaa mwili kwa ajili ya kubeba ujauzito. Na aachane na vitu visivyofaa, ale chakula bora, apende kufanya mazoezi ili kuweka mwili katika hali ambayo haitakuwa na magonjwa, haitakuwa na sumu kali mwilini mwake. Na anapokuwa mjamzito tu azingatie pia kanuni bora za afya, ale vizuri, afanye mazoezi, aachane na vileo, aachane na kula vitu ambavyo sio chakula, mfano udongo, mkaa, aachane navyo. Yaani yeye azingatie katika kanuni bora za afya na atakuwa na ujauzito wenye afya na atamwandaa mtoto wake kuwa bora kimwili na kiakili.
Tupe picha. Kwa wiki unawaita kina mama wangapi kuja kwenye kituo chako hiki kwa ajili ya elimu kama hiyo?
Mara nyingi kwa mida ile ya kazi wamama zaidi ya 30 wanapata huduma hizi na wanapata elimu, lakini kwa muda wangu wa ziada mara nyingi napenda kama kuwatembelea majumbani, labda kwa wiki angalau nafika hata nyumba 10 au 12 kwa ajili ya kuzungumza nao, kutatua changamoto mbalimbali na kujua wanayoyapitia pia, kwa sababu kuna mwingine anashindwa kunyonyesha kwa sababu ana changamoto fulani. Kwa hiyo ninapokuwa nazungumza nao nagundua changamoto ni nini na ninaweza kuwapatia ushauri na mama anaridhika na anarudi vizuri kunyonyesha.
Unawafahamu wateja wako wote au wale ambao unawahudumia wote?
Asilimia kubwa nawafahamu kwa sababu niko hapa kwa muda mrefu na kuna baadhi ya vitongoji ambavyo viko mbali na hapa, huwa tunakwenda kila mwezi mara moja kwa ajili ya kutoa huduma kule. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ninawafahamu wengi.
Wengine wanapofanya mambo kama haya yanatokana na historia zao. Wewe haya ambayo unayafanya aliwahi kupita kwenye historia yako ya maisha?
Nje na kupenda, nadhani napenda zaidi, ndio maana najikuta nayafanya, lakini nimepata moyo na nguvu zaidi baada ya mimi kuwa mjamzito na kupata mtoto. Yaani niliona jinsi ambavyo kuna karaha, kuna tabu, kuna ups and down nyingi sana kwa wanawake wajawazito, lakini pia hata mama anapojifungua kuna changamoto ambazo kama hatapata mtu sahihi wa kumwelekeza, mama anaweza akakata tamaa na wakati fulani hata akapata kichaa. Kwa sababu jambo la kubadilisha homoni za mwili wa mwanamke sio jambo dogo, jambo la kunyonyesha na kuhakikisha afya ya mtoto inakuwa imara sio jambo dogo. Kwa hiyo haya yote yalinisukuma kuona kwamba nina kazi ya ziada kuhakikisha ule usumbufu mimi kama mtaalamu wa afya ambao nimeupata, je, yule ambaye sio mtaalamu wa afya anapitiaje? Kwa hiyo ikanilazimu sasa mimi niweze kuvaa viatu vya watu wengine na kuona kwamba ninalo jukumu kubwa sana la kufanya kuhakikisha hii taaluma yangu nawasaidia wengi zaidi, na lengo langu kubwa ni tuwe na kizazi ambacho kina afya nzuri ya mwili na akili.
Ukisikia mama amejifungua alafu ametupa mtoto, huo unajisikiaje? Na pengine kwa sababu wewe umesoma soma huko na unajua vitu vingi, inasababishwa na nini?
Yaani nikisikia mama amejifungua ametupa mtoto, kwa kweli kama binadamu nikiweka ukunga pembeni huwa akili yangu inavurugwa, lakini pia kama mkunga huwa ninashangaa na ninabaki na ninaumia, kwa sababu kubeba ujauzito ni safari ngumu sana. Kujifungua ni safari ngumu nyingine, lakini kumlea yule mtoto ambaye Mungu amekupa, kwanza kukutana na kiumbe ambaye alikaa tumboni mwako miezi 9, hujui ni jinsia gani, hujui ni aina gani, alafu Mungu amekupa ni kitu fulani hivi, yani ni cha ajabu na cha kushangaza, alafu kina upendo sana. Kwa hiyo nikiona mama anatupa najiuliza mara mbili kwamba ana akili timamu, lakini jibu linakuja, ukiona mama anafanya tukio la aina hiyo, kuna shida katika akili yake. Yaani hata kama tunamuona kwenye jamii kwamba anavaa vizuri, ana pesa na nini, bado akili yake kuna sehemu haiko sawa, kwa sababu sio jambo rahisi wala sio jambo jepesi. Na wanaofanya matukio ya aina hiyo, Tunaweza tusiwalaumu, tunatakiwa kuwapa msaada kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya kitu kama hicho.